Hali gani mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV? Na ukaribisha uungane nami msimulizi wako Abigail Evariste. Siku ya leo nakuletea ushuhuda wa mama mmoja wa kusisimua na kushangaza aitwaye Abigail Fredrick Evarista au kwa jina maarufu Jenesta, mkazi wa Usagara. Karibu tuwe pamoja. Jenesta ni mama Mtanzania mwenye umri wa miaka 38. Mama huyu amesumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa mguu. Alianza kuugua mwezi wa 4 mwaka 2021. Mpenzi mtazamaji, kwa maelezo ya Jenesta, mwanzo wa ugonjwa huu wa mguu uliompelekea kushindwa kutembea, kwanza kabisa alianza kuhisi maumivu ndani ya mguu wake, japo hayakuwa maumivu makali sana. Baada ya siku 2 alichukua hatua ya kukanda maji moto. Siku iliyofuata Jenesta hakuweza tena kukanyaga chini, kwani mguu wake ulihisi maumivu makali sana. Alikaa nyumbani kwa siku 4 akiwa hajiwezi. Basi ilipofika siku ya 5, Jenesta alichukua hatua ya kuja kwa Mfalme Zumaridi. Alifika akiwa hawezi kukanyaga chini kabisa, bali alikuwa anatembea mguu mmoja huku akiwa ameshikiliwa. Kweli dunia mateso. Mpenzi mtazamaji, kupitia utabiri wa Mfalme Zumaridi, chanzo cha tatizo hilo kilionekana kuwa ni nguvu za giza zilizomfunga Jenesta. Baada ya utabiri huo, Mfalme Zumaridi alimwombea na kuvunja mipango yote ya shetani juu ya Jenesta, kwani alitupiwa kipande cha kansa ya kichawi ili akatwe mguu na kisha afe kabisa. Mpenzi mtazamaji, ama kweli ulimwengu hadaa dunia tambara bovu. Ni maajabu ya kushangaza, hasa niliposikia sauti ya Jenesta akisema, kikulacho kingoni mwako na umdhaniaye ndiye kumbe siye, kisa faida ya biashara yangu. Alisikitika Jenesta. Maskini Jenesta. Mpenzi mtazamaji, kwa maombi ya Mfalme Zumaridi, Jenesta alipata uponyaji baada ya wiki 2 tu. Yote hayo yalimpata Jenesta kutokana na kukaa mbali na uso wa Mungu. Lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi, Jenesta amepona na sasa anatembea vizuri bila tatizo lolote. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake ya unabii na uponyaji aliyomtendea mama huyu na kumtenga na kansa aliyokuwa ameandaliwa kichawi ili kuharibu maisha yake Jenesta. Ulikuwa nami msimulizi wako Abigail Evariste wa ZumaridiNews TV. Asante na ubarikiwe.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.